Agizo la serikali la kuhamia Dodoma, na ninayo taarifa kuwa ofisi ya makao makuu yaliyohamia rasmi tarehe 26 kama ambavyo mkurugenzi umesema, tarehe 26 Septemba, siku ya leo mnatimiza miezi 4 mkiwa katika jiji la Dodoma. Niwakaribishe sana Dodoma, karibuni sana. Na niwakaribishe wajumbe wote wa mkutano huu Dodoma. Naambiwa hapa mmetoka mikoa yote 26. Najua wengi wenu mmesafiri toka mikoa yote 26 Tanzania bara, na niwahakikishie kuwa Dodoma tupo salama. Na mimi na nyewe jana mmeanza kuona Dodoma tuko salama, sio? Kila aliyefika ameweza kufika kwenye kikao hiki. Tuna utulivu na tunazo vivutio na fursa nyingi katika jiji la Dodoma. Baraza la wafanyakazi ndio jukwaa la kisheria la majadiliano ya pamoja kati ya viongozi wa taasisi na wafanyakazi. Uundwaji wa mabaraza ya wafanyakazi ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la mwaka 1970 na ni utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kifungu 73(1) mpaka 3 kinachoelekeza juu ya kutekeleza sera ya kuwashirikisha wafanyakazi katika maamuzi na pia ni utawala bora. Kwa utaratibu ulivyo, baraza hili linapaswa kukutana kwa mujibu wa sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003, na baraza la wafanyakazi linapaswa kukutana angalau mara mbili kwa mwaka. Mara ya kwanza mnapopitisha mpango wa bajeti ya taasisi ambayo nadhani ndio hili la leo, na mara ya pili inapofanya mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa nusu ya mwaka. Huu ndio utaratibu. Hivyo nawapongeza sana kwa kukamilisha taratibu za kisheria za kuunda baraza hili na kusajiliwa na kamishna wa kazi. Pia naomba niwapongeze sana viongozi wa chama cha wafanyakazi COTU Taifa na tawi la LATRA kwa kuwezesha kufikia makubaliano na management ya LATRA na kusaini mkataba wa kuunda baraza la kwanza la wafanyakazi wa mamlaka hii. Hongereni sana. Katika kuendeleza mshikamano, hapana budi management ihakikishe kwamba haki za msingi za mtumishi zinatolewa kama vile kulipa mishahara na stahiki zote kwa wakati, kuwasilisha michango kwenye mamlaka husika, mfano pension, kupandishwa cheo kwa wakati, kwenda likizo za mwaka na za uzazi kwa mujibu wa sheria na masharti ya ajira, kuwapatia mafunzo ya kuendeleza taaluma zao na haki nyingine za wafanyakazi bila upendeleo kwa mujibu wa sheria na miongozo mbalimbali ya utumishi wa umma. Natoka kwenda kusikiliza kero za wananchi. Unaweza ukaita mkurugenzi wale wamiliki wa mabasi ukasikiliza kero zao, lakini ukasahau kuita kikao kama hiki au cha watumishi wako ukasikiliza kero zao. Pia nao ni kundi muhimu, tuwape nafasi hiyo. Viongozi kuhakikisha masuala yote ya maendeleo na matatizo ya wafanyakazi yanashughulikiwa kwa wakati ili kuondoa minong'ono na manung'uniko na hatimaye kudumisha nidhamu kazini na hivyo kuongeza ari ya wafanyakazi. Dumisheni mawasiliano ndani ya taasisi, kwani mawasiliano kwenye taasisi ni kama damu kwenye mwili wa binadamu.
Wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, management pamoja na wafanyakazi wote wa LATRA, lakini pia wajumbe wa kikao hiki cha baraza la wafanyakazi kwa kukubali mwaliko wetu. Mgeni rasmi, baraza hili la wafanyakazi linazinduliwa leo na wewe, lakini kabla ya hapo tulikuwa na baraza la SUMATRA. Hili baraza linapoundwa ni lazima kuwe na mkataba kati ya chama cha wafanyakazi na management. Mkataba huu tuliusaini tarehe 28 mwezi Disemba 2022, ukaenda kwenye chama cha wafanyakazi taifa ambapo ulisainiwa na kuridhiwa tarehe 4 mwezi Januari 2023. Mamlaka hii imepewa jukumu la kudhibiti usafiri wa reli, Usafiri kwa njia ya barabara pamoja na usafiri wa waya ambao tunaita ni cable transport. Kwenye upande wa reli tunadhibiti reli ya kati ambayo tunasema ya mamlaka hii ya TRC, lakini pia TAZARA. Upande wa reli ya TRC tunatumia sheria ya mamlaka, sheria ya shirika la reli ya mwaka 2017, na upande wa TAZARA kuna sheria ya TAZARA ya mwaka 1995, japo nayo inafanyia mapitio ili kuboreshwa. Na upande wa mwingine katika shughuli zetu za udhibiti, kwa sababu tunatoa leseni kwenye usafiri huu wa umma wa abiria, malori. Kwa hiyo tuna sheria ya leseni ya mwaka 1973 pia tunaitumia, na zipo kanuni ambazo zimeundwa chini ya sheria hizi. Kwa hiyo tunatekeleza majukumu haya ambayo tumeyachukua kutoka SUMATRA.